Huku nisikia. Katika ufalme wa Mungu hakuna kushindwa. There is no defeat. Katika ufalme wa Mungu hakuna kugonjeka, hakuna magonjwa. We are above sickness and diseases. Hallelujah. We are reigning. Sisi ndio tunaongoza katika rohoni na mwilini, sisi tunaongoza katika jina la Yesu. Kwa nini niseme hivyo? Damu ya Yesu. Hallelujah. Damu ya Yesu hawezi gojeka. Yesu hawezi gojeka. Hallelujah. Na yeye amekubali kukaa ndani yangu, amekubali kukaa ndani yako, na ameleta Baba, the habiter dwelling inside you. Alafu akatuachilia Roho Mtakatifu ako nasi. Hallelujah. Hebu sikia, kuna nguvu ziko katika ufahamu ya wewe ni nani in Christ Jesus. Utaishi in the supernatural. Hallelujah. Utaishi katika supernatural. Genesis 1:26, 27. Tulisema Mungu akaumba Adamu, mwanadamu kwa sura na mfano wake. Na tukasema Adamu hakupelekwa chuo kikuu afundishwe majina ya wanyama, kwa sababu mawazo yake, mindset, mpangilio ya mawazo yake ilikuwa imepangika kama mawazo ya Mungu. The mindset of Abraham, of Adam was in line with the mind of God. Kwa hivyo kile kilikuwa katika mawazo ya Mungu ndicho kilikuwa katika mawazo ya Adamu. Mungu akaumba vyote, wanyama wote wa nchi kavu, akaleta Adamu akamwambia, okay, name them. Ikapita ile inaendaga hivi na masikio makubwa, akasema, ah, hii ni ndovu. Mungu akasema. Ikapita ingine ambayo inaendaga hivi iko na marakaraka madoadoa, akaangalia akasema, hii inatembea kama twiga, this is a giraffe. Mungu akasema. Akaona ingine haina miguu inatembea hivi, slithering, slithering. Akasema hii, God wewe hujui, hukumbuki, this is a snake, hii ni nyoka. Mungu akasema imetosha. Mungu akamchukua akapaa na yeye katika anga, akasema na hii inaitwa nini? Ah, huu ni mwezi, this is moon. Na hii ingine akasema hii, this is sun. Na zile naona, akasema hiyo ni sayari inaitwa the galaxy of the stars. Vyo kila kitu ambacho kiko huku, Mungu akampeleka Adamu akazipatia jina. Hata hii nyota itakuwa ikiitwa Orion, akazipatia majina yeye mwenyewe. Mungu akamchukua tena akampeleka katika uumbaji wake, wakaingia katika baharini kwa maji. Akaulizwa, na hii ni nini? Hii ni samaki, itaitwaje? Tilapia. Akapelekwa kwa ingine, hai, hii si samaki, hii ni chura. Akapelekwa kwa ingine, akasema hii, hey, hii iko na mikono mingi, this is octopus. Mungu akasema ndio, kwa sababu mawazo yake ilikuwa imekamatana na ya Mungu. This is what God wants us in these last, last days. Nyakati hizi za mwisho, tusipokaa na mawazo yetu iko kwa Mungu, tutakaa kihasara hasara, kwa sababu uchumi umeenda juu. Yule mtu ambaye ukitegemea akusaidie, yeye ndiye anakuharibu, anakupangia mabaya. Baba au mama angeleta mtoto amlee vizuri, ndio anampiga teke. Vijana hawataki kuoa wasichana, wanataka yule mama ambaye meno imeenda, ameenda, amechukua zingine, ameweka, ni mzee. Hata sura, hata iwekwe foundation. Naambia jirani yako, hata sura iwekwe foundation. Unajua foundation ni msingi, kwa sababu hawezi fanya hivi.
Hawezi fanya kama vile pastor anafanya hii na kitambaa, kwa sababu akifanya hii ma foundation itararuka. Kwa sababu ni mzee. Jirani yako ni mzee. Kijana anataka huyu mzee. Lakini blesser. Shut up. He is only one blesser who is God Almighty. Wachana hii ati mablesser. Ni blesser nini? Hebu uliza, ukiwa unakaa karibu na mwanaume kijana, muulize blesser ni nini? Chana kabisa katika jina la Yesu. Chana. Asante. Wajua lazima tuingie katika ukweli. Ikiwa nataka kubarikiwa nyakati hizi za mwisho, achana na mambo mengi. Ingia kukaa in his presence. Na hiyo ndio topic yetu ya leo. Supernatural living in his presence. That is our message today. Supernatural that living in his presence. Hallelujah. Ikiwa utaishi katika uwepo wa Mungu aliye hai, hamna chochote utakosa. Kwa sababu Mungu, uwepo wa Mungu ukiwa ndani yake, akaona Mark 5, yule mtu ambaye alikuwa anaitwa Legioni, alikuwa na mapepo 2,000. Lakini wakati uwepo wa Mungu ulimkaribia, akaanza kusema, kwa nini? Kwa nini? Wakati wetu haujatosha, usitufukuze. Lakini lazima yangeenda kwa sababu the presence of God was there. Inua mkono wako sema, Baba, katika jina la Yesu. Naomba tu Mungu ukanifungue jicho la rohoni, ukanifungue sikio la rohoni, Methali 20 mstari wa 12, ili nikapate kujua na kuishi katika supernatural, kuishi katika uwepo wako, living in your presence, living in your presence in Jesus name. Ukiishi katika uwepo wa Mungu hamna kitu utakosa. Yeye ndiye aliumba vyote na vikaumbika kwa niaba yake. Wakolosai 1:17. Everything was created by him and for him. Jesus living in his presence. Hallelujah. Ni nini itafanya tukae katika presence, tuwe na uwepo wa Mungu? Tulisema ukiwa na rumu ambaye kunapikiwa hii inaitwa chapo, hata ufanye nini, ukitoka hapo tu harufu itakuwa ya chapo. Uliza jirani, is it true? Muulize tu, is it true? Wacha hii maperfume nyingine mnafanyaga makoroni. Hapana, ile perfume kabisa haitaki kupuliziwa, ni ya chapo. Ingia mahali chapo ziko, ukitoka tu chapo. Ukikaa in the presence of God, na wewe utatoka hapo na harufu ya God. Haleluya, pigia Yesu makofi. Kwa hivyo mapepo, ukikaribia mapepo yanalia na yanatoka yale watu, kwa sababu of the presence of God. Haleluya. Ukikaribia makahaba, uasherati unatoka, anakuwa mzuri. Mlevi unatoka kwa sababu ya presence ya Mungu. Mlevi anakuwa sober. Haleluya. Hey, biashara yako watu watasema ni uchawi, kwa sababu watu watakuwa wakipanga laini hapo, kwa sababu presence ya God inawavutia, wanavutiwa na uwepo wa Bwana. Ambia jirani yako, usiende kwa wachawi, usiende kwa ushirikina, kaa katika presence ya God. Hey, kaa katika presence ya God, kaa katika presence ya God. Biashara yako itainuka, biashara yako itainuka. Hey, ukiona mume wako anachelewa chelewa, wadada, kaa katika presence ya God. Atakuwa akimaliza kazi anakimbia, oh, presence ya God. Hey, hey, mwambie presence ya Mungu itamleta mapema nyumbani. Anaanza kupitia kwa metura metura, anakuja home kibio bio bio bio. Piga Yesu makofi, haleluya. Presence ya Mungu, being in his presence. Haleluya. Kuna mambo tutafanya kama vile Archbishop ametupatia ujumbe. Lazima to observe and to do all the commandments and statutes of God. Deuteronomy 28 verse 1 and 2. Baraka zote zitatufuata. Verse number 2. Utabarikiwa ukiwa Ocha, utabarikiwa ukiwa hapa Tao. Haitakuwa na utofauti ya wewe kuwa Ocha na hapa. Wewe ni mbarikiwa. Wherever you are, uko na presence ya God. Hallelujah. Kazi ya mikono yako imebarikiwa.
Wajua kuna watu mikono yao imelaaniwa. Kuanzia sasa wewe umebarikiwa. Fanya mikono yako hivi na uisemeje. Wewe mikono yangu umebarikiwa. Chochote ambacho nitaguza kimebarikiwa, kitabarikiwa, kitainuka, kita multiply katika jina la Yesu. Kwa sababu wewe umebarikiwa. Haleluya. Wewe utakaa sawia hivi tu, ati unakaa mtu kuchindwa chindwa. Uchindwe na nini? You carry the King of Kings, the Lord of Lords. Kwa sababu of the presence of God, mahali utapitia milango inafunguka. Haleluya! Sema milango inafunguka. Ambia jirani yako kibali. Favor. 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 Na yule mtoto atazaliwa hapa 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 tu kanisa hii apatiwe jina Favor. Haijalishi ni mwanaume au mwanamke, apewe jina Favor. Pigia Yesu makofi. Oh, oh, oh. Hey, hey. Yule atakayezaliwa aitwe Favor, aitwe Favor, aitwe Favor, kibali. Paulo na Sila wakakamatwa kwa sababu ya kuhubiri Injili. Ambia jirani yako kuhubiri Injili. Wakawekwa ndani ya jela, wakaanza huku kumtukuza Bwana. Wakaanza kumtukuza Bwana. Wakaigiza nyimbo, wakaimba, wakaomba. You know what? Once you praise God, he comes to inhibit, to sit on his praises. Anakuja kukalia sifa zake. Na ikiwa presence ya God itakuja, haijalishi kama askari yako na AK47, haijalishi ama ako na kifaru, milango itafunguka. Pingu zote zikafunguka. Walikuwa wamefungwa kiunoni, ikafunguka. Kwa miguu ikafunguka, kwa mikono ikafunguka. Mpaka yule ile mkuu wa gereza akachomoa sword ajinyonge, ajikate. Paulo akamwambia hapana, tuko hapa wote. Ambia jirani yako tuko hapa wote. Uwepo wa Bwana unatuliza watu, unafanya watu wakae in a cool place. Wakasema nifanye nini sasa? Ni kuokoka tu. Ambia jirani yako ni kuokoka tu. Kabla hayo akachukua kitambaa akawaondoa damu, akawapatia dawa, akawapanguza vizuri, wakakaa vizuri starehe. Maadui wako, hebu nikwambie, kwa sababu ya uwepo wa Bwana watakutenda mazuri. They will remember you. Hata wale walienda wakakupiga teke, wanakuja na kuambia sorry, I didn't know, sikujua. Haleluya. Ninaona watu waliachwa, naona Mungu akiwaletea watu ambao watapanguza machozi. Hutalia tena. Ambia jirani yako hutalia tena. Kuna mtu ambao unaangalia ni mgonjwa sana, hata amelazwa hospitalini, ako na drip, lakini anaenda kupokea uponyaji saa hii. Instant. If you believe in the supernatural, tunaomba saa hii apokee uponyaji mahali alipo, ainuke, atolewe katika hizo mashini za intensive care unit na asimame tena arudi nyumbani. Hey! Supernatural, ambia jirani yako, living in his presence. Living in his presence. Hallelujah. Naona Petro amewekwa gerezani. Kuna watu wanajua kukaa katika presence ya Mungu. Ambia jirani yako maombi. Wako katika nyumba ya mama moja inaitwa Mama Roda. Wanaomba, Baba, katika jina la Yesu tunaomba hiyo milango ya gereza Petro aachiliwe, wasikamdhuru, wasikamuharibu katika jina la Yesu. Baba, tuma malaika, Baba, tuma malaika, kulingana na Waebrania 1:14, Zaburi za 1:11, 12, Zaburi 105:20, 21, Zaburi 30 mstari wa 7, katume malaika wakamtoe. Mungu akasikia, akatuma malaika, kaingia ndani. Malaika akakuja na uwepo wa Mungu mpaka mahali Petro amefungwa, pingu zikaanguka. By the way, unafikiri ni pingu za Petro tu zilianguka? Kwa sababu ya uwepo wa Mungu, wale waliokuwa karibu na uwepo wa Mungu, pingu zao zikayeyuka. Mlango wa kwanza ukajifungua, wa pili ukajifungua, ameongozwa na malaika. Mlango wa tatu ukafungua, Akajikuta ako kwa street. Imagine mtu ametoka King'ong'o ako Gakere Street, akajifahamu ako kwa street, akakimbia, akagonga gonga kwa yule mama Roda. Mjakazi akakuja akaangalia, akasema sauti ni ya Petro. Akarudi tena. Waliokuwa wakiomba wanaomba na hawaamini. Anaambia ni Petro, akaambia wewe acha kichaa. Kichwa yako si mzuri, lakini alikuwa Petro. Wakakuja wakamuona. Hebu sikia. Umeombea mambo mengi kwa sababu ukikubali kukaa katika presence ya God unaenda kupokea. Utastuka. Kwani imefanyika haraka aje? Pokea living in the supernatural. Pokea muujiza wako katika jina la Yesu. It is going to happen. It's going to happen. Ikawa Petro ako huru. Umekaa katika kugandamizwa na kusetwa na mapepo. Pingu zako zitayeyuka leo za hiyo magonjwa. Mahali walikufungia, Mungu anakutoa. Tunaenda kuita misikule. Watu wametumikishwa na mapepo. Misikule mahala popote huko, iwe umewekwa juu ya ghorofa, nyumba ambazo ziko na giza, ikiwa uko katika chini ya daraja ya Shania, ikiwa uko katika chinga damu, leo katika jina la Yesu tunakufungua misikule, tunakufungua rohoni, tunakufungua rohoni, tunakufungua makahaba, malaya, tunakufungua wale walevi, tunakufungua wachawi, wachawi, tunakufungua katika jina la Yesu, ili ukatumikia Mungu wa Israeli katika jina la Yesu. Hiyo ndiyo kazi yetu. Tutakuwa tukiingia supernatural. Ambia jirani yako, living in his presence. Tutafungua wote katika jina la Yesu. Tutawafungua katika jina la Yesu. Hey, hebu tusome andiko, usiseme nilikuja tu bila kusoma andiko. Ingia katika kitabu cha Marko 16 mstari wa 20. And they went forth and preached everywhere, the Lord working with them and confirming word with signs. Amen. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nao. Kuna mambo lazima ufanye. Uwepo wa Bwana hauwezi kuja tu. Ambia jirani yako, go ye. Mwambie tena go ye. Preaching. Niliwaambia mwezi wa tatu ni akina nani wanatoka nje kwanza?
Wanarika.
Ha?
Wanarika.
Ha? Wanarika. Wanafuatwa na nani?
Wazee.
Wazee. Wanafuatwa na nani?
Mama anaanza.
Haikuwa hivyo.
Mama ndo anaanza.
Ninyi mmebadilisha. Ilikuwaje mzee?
Mama?
Ladies, wadada ndio wanaanza. Mama wetu. I am just waiting to hear you do the opposite. Then the youth, then the men. Sawa sawa. Hebu sikia, go ye. Wewe hujui nani alikuombea na akahubiri ili uokoke. Na wewe lazima ulipe hiyo deni. Asante sana. Lazima ulipe. Na tukisema tunaondoka tunaenda kwa uwanja, wacha shughuli nyingi. Wacha shughuli nyingi. Tuende kwa uwanja. Watu waogope Mungu wapendwa. Watu waogope Mungu. Tuende kwa uwanja. Wachana na hiyo shughuli nyingi. Ati sijui naenda, sijui nilikuwa nimeacha getheri itaungua. Achana na getheri iungue. Kuna mtu anakufa na wewe ndio unangojea ukamuokoe. Wewe. Na unaenda unakimbilia getheri yako na muthokoi. Achana, mbia jirani yako achana. Huu ni wakati wa kuhubiri. Point number 2. Preaching everywhere. Hatutachagua, kila maeneo utahubiri. Na usikaogope mtu mwanadamu, kwani ako na miguu mingapi? Si ni mbili tu na macho mawili. Tuhubiri na tuhubirie kila mtu. Namba 3, his presence, uwepo wake utaandamana nasi. Ya tatu, tutaona signs following. Hebu nisikie tena. Marko 16 mstari wa 20.
Inasema hivi, and they went forth, that is go ye, and preached everywhere, wakahubiri kila wakati, kila maeneo, and the Lord working with them. Mungu atafanya kazi na sisi wakati tutatoka. That is his presence. Presence yake, uwepo wake utakuwa nasi. Confirming word with signs and wonders. Tukitoka tutaona miujiza ikitendeka. Hallelujah. However, kukaa katika uwepo wa Bwana lazima uwe mtiifu. Number one, andika obedience. Na kuwa obedience ni vile nimekuambia. Tukitoka tunatoka sisi wote. Tukisema tunakuja ushirika Wednesday jioni, wacha shughuli, tuko hapa. Tukisema kila mwanaume akuje Wednesday kama vile tulikuwa hapa. Nilikuwa safari nimedrive kilomita nyingi sana na nilikuwa hapa nikalala hapa. Nilikuwa nasimama nasikia tu kama nitaanguka, sio kizunguzungu, nilikuwa tu nimechoka na nilikuwa hapa. Mnanisikia? Hiyo Wednesday nyingine sijui itakuwa tarehe 21 mwezi huu, kila mwanaume akuje. Na kama vile kiongozi wa ibada alisema, nini, alituambia matangazo, alisema wewe dada uko hapa, ambia mzee akuje akutane na wazee. Halo? Ikiwa nakaa karibu na dada ako na mume, mwambie achilia mzee, wacha kubana mzee. Ni masaa tu kama matano atarudi kwako. Atarudi. Wachana mambo mengi. Achilia, mwambie achilia mzee. Mwachilie kabisa. Akuje. Na ninaona kuna wale ambao hawakuja. Si walaumu wanaume na walaumu wa dada. Mwambie achilia. Point number 2, humility. Humility. Lazima tunyenyekee. Kuna watu wako na kichwa ngumu sana. Lazima tunyenyekee. Wapendwa, najua neno la Mungu inapasua mtu, ni nyundo, inapasua mtu tu. Wewe endelea kuwa mkatili, inakugonga tu pole pole, pole pole. Unajikuta mambo imeenda kisirani, umefungiwa nyumba. Mungu tu anakuja pole pole. Nakwambia wewe be hapo. Nyenyekea. Unajua maradhi na maradhi ndo nafungaga na kufuli nyingine yako inafunikwa inakuwa kadonyere, haionekani. Nafungwa inafunikwa kabisa. Wengine wale wakatili anakuja na anafungua mlango anachomelea. Huwezi ukafunga, lazima mtafute akuja na mtu wa welding. Na ni wewe utalipa. Be humble. Mungu anakutafuta. Hata Sauli alifanya hivyo tu. Akaanza kuua warokole. Mpaka Yesu akamuona tu. Wewe kuja tu. Akapata barua aende Dameski. Akawakuta wengine wafuge kama mbuzi na ngamia warudishe, akawatesa. Akakutana na Mungu wa Israeli kwa barabara. Nuru ikamwangusha. Na alijua, akauliza, kwa nani wewe Mungu? Who are you God? Yesu akamwambia, ni nini ambayo unatesa? Akanyenyekea, akawa kipofu. Mimi sitaki kuwa kipofu. I want to be humble. Nyenyekea mtu wa Mungu. Nyenyekea mtu wa Mungu. Wachana na hii mambo ya kujiinua. Kwa sababu Mungu anakutaka na wewe ni mtumishi wake, lazima utafanya kazi. Liwe liwalo, atakutafuta mahali umejificha. Kile utakuwa umefanya ni kupoteza miaka mingi sana. Utakuja kufanya kazi ya Mungu wakati umezeeka. Ukisema kuruka unasema unafanya hivi. Na mnaambia mruke, badala ya kuruka unasema unafanya hivi kwa sababu umezeeka. Inua mkono sema, Baba, katika jina la Yesu, nisaidie Roho Mtakatifu nikakutii. Amen. Itafanyika. Mimi nataka kuruka, niruke. Akiambia ruka tena naruka. Wacha kukaa hivi. Humble yourself. Humility. Number 3, fellowship with God's people. Ushirika na watu wa Mungu. Wakati unakaa peke yako, wewe ni kisirani. Kwa sababu Biblia imesema nini? Waibrania 10 mstari wa 25, usiwe kama hao. Hebrews 10:25, don't be like them. Wale hawataki kukutana na watu katika ushirika. Sasa ukikaa peke yako, si utuambie mnakutanaka na nani? Lazima uwe unakutana na watu au mapepo.
Mungu atusaidie sana. Ndiposa ukikuja hapa kanisani na kuanga kisirani, hutaki kukaa ndani ya kanisa. Wakati wa sadaka ndio unapata kususu. Yaani unashindwa hii susu inatokaka wapi wakati tu ambao ni wa nini? Wakati ambao ni wa sadaka. Si unaona hata hiyo pepo ni mjinga sana. Pepo mjinga sana. Kaa hapo. Ushirika na watu. Ambia jirani yako ushirika na watu wa Mungu.
Ushirika na watu.
Fellowship with God's people. What does the presence of God bring? Uwepo wa Mungu unaletea mwaminio nini? What does the presence of God bring to us? Number one, chains are broken. Minyororo inakatika. Prison doors are opened. Watu wanakombolewa. Kuna watu wamefungwa minyororo kabisa, na uwepo wa Mungu ndio utakata hiyo minyororo. Haleluya! Waliofungiwa ndani ya gereza, milango inafunguka, wanawekwa huru. Tamani kukaa ndani ya uwepo wa Bwana, kwa sababu minyororo yote itakatika, milango iliyofungwa itafunguka. Kuna watu wanataka visa, huu ni mlango umefungwa. Ukikaa katika presence ya God unapata visa yako. Haleluya! Kuna watu wanataka kuoa na kuolewa, hiyo ni milango imefungwa. Kaa katika presence ya God unapenya katika jina la Yesu. Kuna watu wanataka kuanzisha biashara, ni milango imefungwa. Sasa kaa katika presence ya Mungu, uwepo wa Bwana, pokea biashara yako katika jina la Yesu. Na ukikaa katika presence ya Mungu, unakaa katika nuru ya Mungu, kwa sababu Yesu ni nuru. Unapokea nuru ya Yesu, macho yako inaona vizuri, jicho lako la rohoni linafunguka, unasikia vizuri katika rohoni, unapokea baraka zako, unapokea biashara yako, unapokea ushindi wako, unapokea uponyaji wako. Hey! Piga Yesu makofi, haleluya! Tena sema supernatural, sema supernatural, living in his presence, kuishi katika uwepo wake. Ukikaa katika presence ya God, chains zinavunjika. Kuna minyororo iko na watu, ukiangalia mtu uso wake ni kama tingatinga, gurudumu ya tingatinga, yaani ni mtoto lakini amezeeka, ni kama nyanya shosho, ni kama kukaa kabisa, kwa sababu amekaa katika hali ya kukataliwa, rejection. Amekaa amefungiwa na mapepo, lakini wakati uwepo wa Mungu unakuja, unakuwa wewe uko huru, unawekwa huru, unawekwa huru na Yesu, na uso wako unafanyika mtoto katika jina la Yesu. Maroho ya utasa inaondoka, maroho ya kuavya mimba abortion inaondoka, biashara zako zinainuka, watoto wako wanasoma vizuri, unakuwa mtu kubarikiwa, utasa wote unavunjika. Pokea leo katika jina la Yesu. Living in his presence. Ambia jirani yako, living in his presence. Kuishi katika uwepo wa Bwana utakuwa na faida kubwa sana. Mfano mzuri ni yule Mark 5 verse 1 downwards. Yule anaitwa Legion alikutana tu na Mungu, mapepo yakalia 2000 yakatoka yakaingia kwa nguruwe ikaingia baharini. Yule mwanaume akafanyika huru, akawa askofu wa miji 10 cities Decapolis. Mapepo ni mbaya. Ambia jirani yako mapepo ni mbaya. Alikuwa amefunga askofu 10 cities na akafunguliwa na akaanzisha makanisa na ikaendelea, milango ya kuhubiri ikafunguka. Haleluya! Siupokee milango ya biashara leo katika jina la Yesu. Siupokee milango ya kubarikiwa. Siupokee milango ifunguke ya afya njema katika jina la Yesu. Hebu sikia John 9, the Samaritan woman. Huyu alikuwa mwanamke, alikuwa sugu. Hey! Kile alikuwa anafanya, aliobserve due diligence katika ukahaba wake. Alitafuta mwanaume tu, mwanaume tu, na yule alikuwa ndani ya pasia hakuwa mume wake. Akaona Yesu katika kisima cha Yakobo, akajua huyu sasa nitatupa ndoano, lakini akatupa, akakamatwa yeye, akanaswa yeye. Hey! Kwa sababu ya uwepo wa Mungu, kuna watu watakukujia wewe wakutafute, watanaswa na presence ya Mungu, wataokoka, watakombolewa, watawekwa huru. Piga Yesu makofi. Walifikiria wewe utafanya umalaya.
Lakini wao watakombolewa, watawekwa huru, na iwe hivyo rohoni na mwilini katika jina la Yesu. Huyu akafanyika mwinjilisti, akarudi tena katika kijiji cha kwao, akahubiria watu, "Njooni, njooni mkaone mtu ameniambia mambo yote, yawezekana yeye ndiye Masihi." Wakakuja mbio, kwa sababu sauti iliyokuwa ndani yake ni sauti ya Yesu. Maneno yalikuwa ndani yake yalikuwa na nguvu ya Yesu, kwa sababu ya uwepo wa Bwana. Uwepo wa Bwana ukiingia ndani yako, biashara yako itakuwa mzuri, makastoma wako watatoka kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, watafinyana pale wanunue merchandise yako. Ikiwa sauti yako Yesu atakuwa ndani yake, watu watatoka kaskazini, watatoka mbali, wewe utakuwa mtu kubarikiwa, hutakaa sawia tena. Pokea hiyo katika jina la Yesu. Msamaria akawa mwinjilisti. Haleluya. Pointi ya pili, in his presence evil altars are broken, men and women and children are set free. True. Katika uwepo wa Mungu madhabahu baya ambayo ni za baba yako na mama yako na zile umejitafutia zitavunjika. Madhabahu za ulevi na ukahaba, madhabahu za uchawi, madhabahu za kisirani, madhabahu ambazo ni za wizi, madhabahu ambazo ni za kuabudu shetani, ushirikina, zitayeyuka kwa sababu ya uwepo wa Mungu. Haleluya! Katika Matendo ya Mitume 8 kulikuwa yule alikuwa anaitwa Simoni. Watu walikuwa wanamuogopa sana katika Samaria kwa sababu walisema huyu ana nguvu zote, lakini akakutana na mitume akina Petro, nguvu zake za kichawi na kishirikina zikayeyuka. Akaona uwepo wa Bwana, akaona nguvu za Roho Mtakatifu zikitenda kazi. Sema nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu zikifanya kazi, watu wakafunguliwa katika mapepo, wakakombolewa, watu wakaokoka, watu wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakapata ubatizo wa Roho Mtakatifu. Mpaka Simoni akasema hata mimi niuzieni. Hakuna kuuziwa cha Mungu. Kaa katika uwepo wa Bwana, kaa katika presence ya God, kaa katika presence ya God. Ambia jirani yako, kaa katika presence ya God. Hey, wachawi wataokoka, washirikina wataacha ushirikina wao, waabudio mashetani wataacha, LGBT ataacha, gay and lesbian wataacha, watakuja kwa Yesu kwa sababu ya uwepo wa Bwana. Kaa katika uwepo wa Bwana, kaa katika uwepo wa Bwana, kaa katika uwepo wa Bwana. Pigia Yesu makofi, haleluya! Hey, hey, hey. Serving God, you will be consumed, you will not be consumed by the hellfire. Ikiwa utamtumikia Mungu, utahudumu katika uwepo wa Bwana, wewe hutachomwa na moto wa jehanamu. Daniel chapter 3 verse number 8. Danieli hakuchomeka, aliwekwa katika tundu la simba, wamekaushwa, wamekaa katika jaa wiki nzima, akatupwa pale, lakini simba hangemguza kwa sababu Danieli alikaa na uwepo wa Bwana. Daniel lived in the presence of God. Wakati ametupwa pale ndani, simba wakafungikana midomo yao, hawakumrarua. Akakaa ndani usiku, naye mfalme hakulala. Akakuja masaa ya usiku, akakuja akauliza, Danieli, uko hai? Mungu wako amekuja. Danieli akasema, hey, mfalme, niko hai, niko hai. Mimi nakaa katika uwepo wa Bwana, mimi nakaa katika uwepo wa Bwana. Akaamrisha afunguliwe. Mahali walikuweka wakifikiri wewe umeisha, you are going to live. Wanaenda watafute uchawi wakuje naye, wanaenda watafute majini wakuje naye, lakini uwepo wa Mungu, hiyo yote itachomeka. Haleluya! Wakaweka Shadraka, Meshaki, Abednego katika tanuri la moto. Waliowafunga na kuwatupa huku mabao zao wakachomeka. Ambia jirani yako wakachomeka. Hawakuwa ndani ya tanuri ya moto, walikuwa nje, lakini wakachomeka, wakarabwa na moto. Daniel, no, Shadraka, Meshaki, Abednego wakatupwa, wamefungwa, wakaradi ndani ya moto tanuri, kamba zote zikayeyuka, zikachomeka, wakasimama wima, hata nywele yao haikuchomeka na manguo zao. Walitupwa wakiwa watatu.
Kukaonekana mtu wa nne akitembea ndani, anatembea kama mwana wa Mungu aliye hai, kwa sababu ya uwepo wa Mungu. Mahali watakuweka kisirani uteseke, uwepo wa Mungu utakuja na Yesu atakuja na utaokolewa. Haleluya! Wewe kaa katika uwepo wa Bwana, kaa ndani ya uwepo wa Bwana. Yesu atakuja kukaa na wewe ndani mahali wamesema wewe wamekufungia, na hakuna chochote kitakudhuru. Walitoka hapo buheri mwa afya, nguo zao ziko sawa, hakuna mahali moto inanuka, na wakatembea. Yaani hii inasema nini? Wataweka mitego wakiwa mahali wako, wanaangalia na CCTV, wanaona mtego umekamata kitu kacha, watakuja bio ili wachukue mawindo, watakuta ndio mtego umekamata, lakini hakuna kitu. Kwa sababu ya uwepo wa Bwana, wewe huwezi ukakamatwa na chochote. Haleluya! Hakuna uchawi kwako. Numbers 23:23. Hakuna uchawi kwako na kwa uzao wako. Haleluya! Hivi ndivyo itakuwa kwa wale ambao wataamini, kwa sababu ukikaa katika uwepo wa Bwana wewe umepenya. Haleluya! Ambia jirani yako, kaa katika uwepo wa Bwana. Mwambie kaa katika uwepo wa Bwana. In his presence, sickness, disease, curses, witchcraft is consumed by his holy, holy fire. Hobakasakatalanta. Psalms 104 verse number 4b. He has made his ministers a flaming fire. Amewafanya wahuduma wake miali ya moto. Ambia jirani yako miali ya moto. Hakuna magonjwa, hakuna magonjwa, hakuna laana, hakuna kisirani itakaa na wewe kwa sababu wewe ni miali ya moto. Inua mkono wako, sema: Baba, katika jina la Yesu, ni ahadi yako, ninaenda kukutumikia. Utanifanya miali ya moto, utanifanya miali ya moto. Magonjwa yote, mapepo yote, kisirani, malaani itachomeka. Mimi ni miali ya moto, hakuna majini itanikaribia, ishomeke. Mimi ni miali ya moto, mimi ni sema, mimi ni miali ya moto, mimi ni miali ya moto, mimi ni miali ya moto katika jina la Yesu. Ramakasata. Magonjwa ikikuja, ambia wewe, mimi ni miali ya moto. Zaburi 104 mstari wa 4b. Shomeka, mimi ni miali ya moto. Haleluya. Ramashalabakasanta. You don't need to pray against sickness and diseases or cancel premature death, promotions and blessings. In the name of Jesus, they will follow you as you continue to serve God. Hebu sikia katika kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 25 27, madamu unaendelea kumtumikia Mungu katika madhabahu yake, hakutakuwa na magonjwa kwako, hakutakuwa na kuavya mimba, hakutakuwa na utasa, hakutakuwa na premature death, hakutakuwa na kisirani. Maadui wako watakuonesha maungo wakitoroka. Wewe ni mtu ambaye hutahitaji kupigana na maadui. Wewe ukiwa na presence ya Mungu, watakuona tu, watakuonyesha maungo wakitoroka, watakutoroka na utabaki ukiwa mshindi. Sema mimi ni zaidi ya mshindi ndani ya Kristo. I'm more than a conqueror. Mwambie mama I'm more than a conqueror in the name of Jesus. Luke 10 verse number 16. Luke 10 verse number 16. He that heareth you, hear me. And he that despises you despises me. And he that despises me despises him that sent me. Hallelujah. Hiyo kurudia rudia inaonekana kama inaleta utata, lakini inasema hivi: ayewaye yote ananisikiza, anasikia sauti yangu, amenipokea. Haleluya. Ndani yangu, hebu dhibiti huyo akae chini. Hebu sikia, niangalie, niangalie, look at me. Hebu sikia, ukisikia sauti ya Yesu, you see there is fire, fire, fire draws.
Katika jina la Yesu. Hebu kuja. Mlete hapa. Shaka pasata kantara. Kuja Danieli na yeye, karibia hapo. Ripo saikatola lobo shanda la labasai. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Lose him. Release him. Release him. Release him. Katika jina la Yesu. Lose him. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Mapepo ya kuzimu mahala popote umekamata huyu mwanaume, misikule, tuliita misikule leo katika jina la Yesu. Waliochukua roho yake wakaiweka baharini, leo naikatisha na mdisconnect maroho ya kuzimu. Achilia huyo mwanaume, achilia huyo mwanaume, kamweke huru kuanzia sasa, kamweke huru, kamweke huru, kamweke huru katika jina la Yesu. Unaitwa nani? Ongea. Unaitwa nani? Hey! Unaitwa nani? Ongea. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Sini mdomo, ongea. Shalabakasataka. Rudisha kae chini. Mmeona miskure imekuja. Tumeita miskure, mkalisha chini. Lakini hapo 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 nyuma. Rama shata kana mazai. Hebu sikiza. Yesu ako na voice. Niangalie, achana na yeye. Amekuja church. Ni kiumbe mwanadamu, ni mapepo tu na itatoka. Hebu sikia. Sauti ya Yesu nikiongea, ni Yesu atakuwa akiongea ndani yangu. Mnanielewa? That is what that verse is saying. Hakuna pepo inaweza kataa kusikia sauti ya Yesu, kwa sababu vitu vyote viliumbwa na yeye na kwa niaba yake. Kwani Yesu ndiye aliumba mashetani? Hey! Shetani ni kiumbe. Is a spirit. Mnanielewa? Hebu nielewe vizuri. Na hakuna jambo, hakuna jambo. Mnanielewa? Nzito kwa Yesu. Kwa hivyo mapepo yote yatasujudia Yesu. Wachawi wote watasujudia Yesu. Mailuminati wote watasujudia Yesu. Hata malesbiani wote watasujudia Yesu. Hata magay wote usenge watasujudia Yesu. Yesu ndiye mshindi, pigia Yesu makofi. Hey! Inulia Bwana sauti, inulia Bwana sauti, inulia Bwana sauti. Sema nimewekwa huru. Sema nimewekwa huru. Sema nimewekwa huru. Sema nimewekwa huru kwa jina la Yesu. Oh, we are going far. Mapepo yatasikia sauti ya Yesu yatatoka. Siri jioni yalitoka, na hata mapepo wa leo sasa watatoka katika jina la Yesu. Jesus is Lord. Jesus is Lord. Hakuna jambo zito kwake katika jina la Yesu. Hakuna jambo zito kwake katika jina la Yesu. Katika kitabu cha Yohana 1 mstari wa 5, the glorious light of Jesus Christ displaces every evil demonic darkness. Nuru ya Yesu. Ambia jirani yako nuru ya Yesu. Mwambie wewe ni nuru ya dunia, ulimwengu. You are the light of the world. Mwambie you are the light of the world. Muujiza wa kwanza Mungu akasema let there be light, na ikawa nuru. Today, ambia jirani yako today, mwambie siku ya leo ninaingia katika supernatural, katika dimension ya nuru. I am stepping in the supernatural, in the dimension of light. Hallelujah. Na ninaingia katika supernatural na msukumo wa nuru ya Yesu. Hakuna giza itakaa karibu na mimi. Pigia Yesu makofi, hallelujah. Hey, kuanzia siku ya leo giza yote ya kishetani go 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 go. Ambia jirani yako giza yote ya kichawi katika maisha yako go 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 away. Giza yote ya kichawi na kishetani katika ndoa yangu, biashara yangu, go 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 away. Lazima giza yote ikaondoke, nikae katika nuru katika jina la Yesu. Kuanzia siku ya leo, afya yangu, biashara yangu, familia yangu, katika hali yote ikapokea nuru ya Yesu. Sema familia yangu, biashara yangu, ndoa yangu, watoto wangu, mume wangu, mke wangu, apokee nuru ya Bwana. Nuru ya Bwana ikamwangazie. Hatutakaa tena katika giza. Kuanzia siku ya leo, minyororo yote, minyororo yote vunjika.
Vunjika, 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 vunjika. Kuanzia siku ya leo nitakaa ndani ya nuru ya neno la Bwana. Kila milango ya kuzimu, kila milango ya gereza, funguka, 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 funguka. Milango ya utajiri, milango ya neema, funguka, funguka, funguka. Milango ya kibali, funguka, funguka, funguka. Milango ya kwenda ng'ambo, funguka, funguka. Milango ya kupokea dola, funguka, funguka, funguka. Neema ya kubarikiwa na kila mtu, funguka, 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 funguka. Milango yote ambayo ilijaa laana na magonjwa, leo katika jina la Yesu, expire, expire, expire. Hutakaa ndani yangu tena. Expire, expire. Siku zako zimeisha, siku zako zimeisha. Natembea katika nuru ya